Nam mtazamaji wa Yopad TV na vile vile shabiki wa Yopad TV na kipenzi cha Aidan Sharif, hujambo na karibu, ikiwa hii leo ni Jumanne nyingine njema, Jumanne tulivu, Jumanne yenye baraka kabisa, Jumanne iliyotulia, Jumanne ambayo ina mengi ya kujivunia. Hujambo na karibu. Jina langu ni Aidan Sharif. Jambo ambalo ningependa kukuambia kila wakati ni ya kwamba unajua sisi wanadamu huwa tunasema kwamba pengine kubarikiwa ni ufanisi wa mali, ama pengine tunaamini ya kwamba unapobarikiwa ni wakati ambapo unaweza kujenga nyumba nzuri, wakati ambapo sasa unaona ya kwamba umeweza kuwa na mali nyingi, ama pengine unaweza kufanya mambo makubwa ambayo unaona watu wengine wakifanya, ndipo unaamini ya kwamba umebarikiwa. Bali kupata tu uzima wa uhai ama kupata tu kuamka ukiwa buheri wa afya, basi mimi naamini ya kwamba ni baraka ya aina yake. Maana ni wengi ambao wana mali hizo ambazo tunatamani, ni wengi ambao wana mengi ambayo wewe unafikiria kwamba ukiwa nazo basi utakuwa uko katika hali shwari, lakini hivi sasa wako katika mahospitali mbalimbali, ni wagonjwa, wengine washazikwa, wengine hata hawatembei, ni viwete, wengine ni viziwi, lakini wewe una kila jambo na una kila kitu ambacho Elohim amekujalia, na ni jambo la kujivunia, ni jambo la kushukuru, na ni jambo ambalo hauhitaji kulalamika tena. Basi hujambo, hii leo ningependa tuangazie ufanisi katika maisha, maana sisi sote tunatamani kufanikiwa katika maisha, na sisi sote tunatamani kuwafikia kile ambacho tunakilenga katika maisha, ili pengine tuweze kuwa katika mahali ambapo tunatamani kuwa tumetulia na tumestarehe na kuweza kuangazia mambo yetu pasi na mawazo mengi. Basi katika kufanikiwa lazima ufanye mambo kadhaa. Katika kufanikiwa lazima ujitolee, katika kufanikiwa lazima ujinyime, katika kufanikiwa vile vile lazima ujitenge. Ujitenge na nani? Yote hayo tutayaangalia hii leo, na basi karibu sana, andamana nami, na ningependa kushukuru sana kwa wale ambao wanazidi kusubscribe, ningependa kushukuru sana kwa wale ambao wanazidi kufuatilia, wale ambao bado wanazidi kuacha likes zao, wale ambao bado wanazidi kuacha comments zao, nashukuru sana. Zidi kusubscribe, zidi kulike, vile vile bonyeza ile kengele ili wakati wote tunapo upload video mpya basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata ile video na unakuwa unafurahia zaidi. Karibu sana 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 na uweze kuandamana nami hadi tamati, na naamini ya kwamba utakuwa unafurahia. Basi katika kufanikiwa ni lazima uweze kuchukia sifa. Yani usipende sana kusifiwa kila wakati. Usipende sana pia kusemwa kwa kila jambo ambalo unafanya. Vile vile usipende sana kuwa unaambiwa mambo chanya tu. Lazima vile vile ukubali kuambiwa mambo hasi ili uweze kujirekebisha na kujilainisha pale ambapo pengine unakosea na unateleza. Maana sisi wote ni wanadamu na mara moja au nyingine tunateleza, tunakosea na lazima turekebishwe. Basi lazima ukubali kukosolewa. Maana wengi wanaofanikiwa katika maisha ni wale ambao wanaipa nidhamu kipaumbele. Na tunapozungumzia nidhamu hapa, hatuongei juu ya tabia pekee ama hatuongei juu ya heshima na adabu pekee, bali pia jinsi ambavyo unafanya mambo yako, mpangilio ulionayo kwa kufanya mambo yako. Basi nidhamu inaanza na mambo ama inajumuisha mambo mengi. Lazima ujipange katika kufanya mambo yako, lazima uweke nidhamu katika kila jambo ambalo unafanya, na hivyo basi utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Pili, lazima ujifunze kuzungumza maneno machache sana na kutenda mengi, kwani siku zote matendo yana sauti kubwa kuliko maneno. Maneno matupu, kumbuka ya kwamba kila wakati mara mingi huwa yanaudhi. Kwa hiyo jifunze kutenda mengi, jifunze kufanya mengi na kutia bidii katika kila jambo ambalo unafanya, ili basi uweze kufikia mafanikio yako. Kumbuka kuwa unapozungumza maneno machache, watu wanatamani sana kusikia kutoka kwako, na kwani wanaamini ya kwamba uchache wa maneno yako kuna busara ndani yake. Wanatamani sana kusikia kila wakati ukizungumza, kwa sababu wanatamani ule utajiri wa busara ndani ya maneno yako.
Kwa hiyo zungumza maneno machache kila wakati na utawavutia wengi, na tenda zaidi, yani jifunze kutenda zaidi mara nyingi, na hivyo basi utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa katika mambo yako ambayo unayafanya kila wakati. Unapokuwa mtu wa kuzungumza zungumza sana na kuropokwa kila wakati, watu wanaona upumbavu ndani yako, watu wanaona ujinga ndani yako, na watu ni rahisi sana kukosana na watu, ama ni rahisi sana kuvurugana na watu, kwani ulimi ni kipande kidogo sana. Kumbuka ya kwamba ulimi ni nyama pekee, lakini kinauma kuliko meno. Ulimi unauma kuliko meno. Kipande kidogo cha nyama, lakini ni yenye nguvu zaidi. Katika mwili wa mwanadamu, ulimi ndiyo kipande ambacho kina nguvu zaidi. Kwa hiyo jifunze sana kuzungumza maneno machache, na unapozungumza ama zungumza maneno yenye uchanya, sio maneno yenye uhasi. Tatu, usiwe mtu wa kusema mabaya dhidi ya watu wengine ili wewe uonekane mwema. Usiwe kila wakati unalalamika, unasema ya kwamba kama si mtu fulani singefanya hivi, kama si mtu fulani ningekuwa mahali fulani. La hasha, jifunze kuwa mtu ambaye unazungumza mema juu ya wengine, juu ya wenzako, ili kuisafi nafsi yako na vile vile, ama ili kuisafi nafsi yako kila wakati. Kuona mabaya ya wenzako kila wakati, basi huenda ama ukaifanya moyo wako kukosa furaha kila wakati, jambo ambalo linaweza kufanya ukadhoofika kiafya au hata kufariki mapema kabla ya wakati wako wa kufariki kufika. Wajua kwamba unapobeba maneno ya watu ndani ya moyo ni sawa na kutembea na viazi vilivyooza ndani ya moyo wako, ni sawa na kutembea na nyanya zilizooza ndani ya moyo wako ama ndani ya mfuko wako. Na wajua kwamba huwa inatoa harufu mbaya ambayo huwezi kufurahia. Basi wakati ambapo unabeba mabaya ya wenzako ndani ya moyo wako, unalinganishwa na kubeba yaliyooza ndani ya mfuko wako. Sijui kama unaweza kuvumilia harufu ile, sijui kama unaweza kuvumilia kutembea na muozo huo. Basi jifunze sana kuona mambo chanya ndani ya watu wengine, na utakuwa ni mwenye kuafikia malengo yako, na utakuwa ni mwenye kufanikiwa, maana kila wakati moyo wako utakuwa na furaha, na kila wakati utakuwa unajihisi kujitolea katika kila jambo ambalo unafanya, na hiyo ama hayo ama huo ndio mwanzo wa mafanikio. Basi mtazamaji wangu, jifunze kutenda mengi, jifunze kuzungumza machache, jifunze kuwa mtu mwenye kuona mazuri na kusema mazuri dhidi ya wengine ama juu ya wengine, ili uisafi nafsi yako na vile vile uweze kuwa ni mwenye furaha kila wakati. La mwisho, chagua sana marafiki wako kwa busara sana sana sana, kwani si wote walio karibu nawe wanakutakia mafanikio, si wote walio karibu nawe wanakutakia shari. Anayekutakia shari basi kaa karibu naye, bali msikilize sana ili ama umsikize sana kwa makini, ili unapoona kwamba pengine anajifanya kukutakia shari bali ana unafiki ndani yake, usiwe mwoga wa kujitenga naye. Jitenge naye ili uweze kuwafikia kile ambacho unalenga. Kwa maana kuna watu ambao wanajifanya kuwa wanakutakia shari, lakini wanataka kukutumia tu kwa mafanikio yao, wanataka tu kukutumia kwa ajili ama wanataka kukutumia tu kama daraja. Basi wajue na uweze kujitenga nao haraka iwezekanavyo, na utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Usiwe mwoga wa kujitenga na yeyote, kuwa mwenye kusimama na msimamo wako, na kwamba unajua kile ambacho unalenga, kuwa unajua kile ambacho unataka, na hivyo ndivyo ambavyo mafanikio katika maisha yanakuja. Hadi hapo sina la ziada kwa leo. Zidi kusubscribe, zidi kulike. Nashukuru sana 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 kwa wale ambao wanazidi kusubscribe. Sijui ni washukuru vipi, lakini nasema tu anayetoa baraka azidi kuwabariki, anayejalia na azidi kuwajalia. Vile vile unaweza nipata katika Facebook pale katika Yopad Efforts. Facebook napatikana kama Yopad Efforts, tafuta page hiyo, uweze kulike na uweze kufollow kwa mengi zaidi, maana kuna hadithi ambayo inaendelea pale. Vile vile katika Twitter tupate Aidan Sharif, ama nipate katika @AidanSharif pale katika Twitter. Vile vile katika TikTok napatikana ama tunapatikana kama Yopad TV. Basi tufuatilie katika mitandao yetu yote na tutakuwa ni wenye kujifunza mengi na vile vile kutiana moyo katika mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha yetu ya kila leo. Hadi wakati mwingine, najulikana kama Aidan Sharif. Kwa heri kwa leo, asante sana.